Katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle akiwa kijiji cha Matiganjola, wananchi akiwemo Michael Salingwa na Grace Nyagawa wametoa kero kubwa inayojitokeza mara kwa mara kijijini hapo ya watoto kutupwa na wengine kutelekezwa na wazazi wao.
Kuna watoto wametelekezwa mapacha, wamekatishwa kunyonya wakiwa. Bibi huyu anahangaika na watoto wao na mama wa watoto huyu, sijajua serikali ina mpango gani, wakati serikali tunasikia madawa ya kulevya inafanya operation. Na kwa nini je hao wanaotelekeza watoto, kwa nini isifanyike operation hiyo kwenye mabaa?
Starehe ndio zinazosababisha, kwa sababu anaweza kampa mimba akazaa yule binti, yeye akamwachia mtoto akasema, "Mimi huyu mtoto sio mimi," anaendelea na starehe nyingine.
Wakazi wa kata ya Ikuna pia wameiomba serikali kupunguza tozo za mbao na mkaa ambazo hazilingani na halmashauri nyingine kwa madai kuwa zinawakimbiza wafanyabiashara na kudumaza uchumi wa wafanyabiashara wadogo na wakulima wa miti.
4 iwe 2x2, 2x3, na mbao za aina zote wanatoza shilingi 200. Kwa hiyo imesababisha matajiri wengi kukimbia eneo hili kuja kupakia mbao na kusababisha mzunguko wa pesa kushuka. Tunakuomba Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mbunge mfuatilie jambo hili ili ushuru ushuke kama halmashauri nyingine na huku mzunguko uwe mkubwa.
Mbunge wa jimbo hilo Edwin Swalle akijibu kero za wananchi wa kata hiyo ya Ikuna amewataka watambue kuwa watoto wana haki za msingi ikiwemo haki ya kuishi.
Narudia tena, baada ya mkutano huu, mnaofahamu vizuri kuhusu jambo hili la watoto hawa wadogo, mwione serikali ya kijiji, mshirikiane kulinda haki za watoto hawa wadogo, kwa sababu sheria inaonyesha watoto wadogo waweze kupata huduma zote ambazo wanastahili.
Kutoka kata ya Ikuna, halmashauri ya wilaya ya Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.